Yes, bana, leo kwenye exclusive tunaye mbea maarufu aka anaitwa Uncle Paula. Ndo jina lake sasa hivi ambalo pia lina trend mjini, si ndivyo eh?
Ehe.
Uncle Paul.
Uncle Pau, Pau kama Pau.
Umejipata?
Ah, mi always najipata. Unajua mi kipenzi cha watu. Mi napendwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi kujipata kawaida yangu.
Okay. Mtu pekee ambaye pia alialikwa siku ya ndoa ya Paula, tukiachana ile ambayo pia ilikuwa reception ile ya juzi kati, si ndio?
Ilikuwa usiku wa chai.
Siku ya chai.
Mm.
Okay. Ndoa ilikuwa ni watu special kama wakina Uncle Juma.
Hiyo ndio watu special. Familia tu. Huwezi kualikwa kama una vigezo. Wenye vigezo ndio mnahudhuria ndoa kama zile.
Ilikuwaje ukaitwa kwanza ile?
Eh?
Ilikuwaje ukaitwa?
Ah, mimi msemaji wa familia, Masanja family. Mimi msemaji wao. Lazima niwepo. Ushauri mimi lazima nitoe ushauri wangu. Yaani sipotoa neno langu pale jambo haliendi. Hivyo.
Juma, watu wanabana, wanajua kila mtu amekuwa na maneno yake kwamba oh, ile ndoa si ya mchongo, oh, ile tangazo. Yaani kila mtu anazungumza la kwake.
Tangazo.
Ndoa ipo, na kama ipo iweje bwana harusi afichwe? Mpaka leo bwana harusi hajaonekana wala akaunti yake ya Instagram haijulikani.
Nikujibu kwanza swali lako la kwanza, ni ndoa kweli? Unajua watu wengi wanashindwa kuamini kama ni ndoa kwa sababu ni mtu maarufu, alafu wanamuona Paula ndo anachipukia katika, yani ndo jina lake linaanza kukua kupitia mama yake mzazi. Kwa hiyo wanaona kama hastahili kuolewa mapema sana, au wao wanawazaga labda kina Wema, kina Zari, kwa sababu walivyo na watu wao ambao wanawazunguka hawastahili kuolewa. No, wale watoto wa kike watafanya mambo yao, lakini itafika kipindi lazima wawe na wenza wao, lazima wafunge ndoa, lazima waolewe. Hawezi kukaa milele na milele wakawa vile. Kwa hiyo inapofika mtu subira inapokuja, baraka zinapokuja, kwa hiyo lazima waseme tu alhamdulillah, bora ni bora kuolewa kuliko kuzini. Mimi ndio hapo napowashangaa baadhi ya Tanzania wanakuwa wanahalalisha zinaa kuliko ndoa. Ni jambo la kumwombea heri kama ni kweli jamani, ukapumzike na nini, lakini sio ndoa imekuwa tangazo, simekuwa nini. Tangazo gani? Mwenye tangazo ambalo kila siku alitoi? Ana muda gani Paula tangia ameolewa?
Swali ni kwamba kwa nini bwana harusi asionekane?
Bwana harusi kwa sababu sio mtu wa media, bwana harusi sio Mtanzania, bwana harusi ana kazi zake ambazo hazimruhusu pia kukaa katika mitandao ya kijamii.
Juma, kuna ndoa, kuna picha, kuna ndoa nyingi zinafanyika, harusi nyingi zinafanyika, bwana harusi anaonekana.
Picha za ndoa zipo, lakini zile sasa sio kuwauliza wao. Hili swali utakuwa uulize wahudhurie, kwa sababu katika ndoa siku ambayo Paula anaenda kuolewa, watu wanaenda kuolewa, yule bwana harusi alikuja na watu wake, walikuwa na simu mkononi, wapambe majirani walikuwepo, wale ndio walitakiwa warekodi, waombe jamani, bwana harusi huyu hapa.
Sasa anko, kwa nini anko kama anko, kwa nini asingeposti ile kwenye peji yake?
Ina maana wewe, dunia imebadilika sasa hivi. Kuna watu wanasubiri, washasikia Paula ana bwana na hela, watu wanamzamia DM, wanamrukia hewani. Jamani mwacheni wezi, kuna manyangunyangu, kuna manyangumi.
Kwenye siku ya harusi vitu gani ambavyo vilikuwa havitakiwi kufanyika kwenye waalikwa? Mojawapo ikiwepo kuposti picha hizo za harusi.
No, hakukatazwa mtu kuposti picha. Kila mtu alikuwa na simu yake mkononi. Sio kwamba zile kama ndoa ya Shilole na Romi eti ukifika getini simu unaiacha mlangoni. Kila mtu anaingia na simu yako vizuri.
Kwa nini wewe hujaposti?
Nimeposti kwenye page yangu.
Huyo bwana
Kumposti bwana harusi. Ile shemeji yangu ndio unataka kunitia umaskini ndugu yangu.
Kwa umbea ambao tunaujua Juma ambaye pia ni mbea maarufu mjini.
Basi leo nitamposti. Shida yenu ni kumposti. Mimi natoka hapa naenda kuonana na Paula, namposti sasa hivi.
Sasa Juma, okay. Sawa. Kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana Juma, ametoka kufunga ndoa leo Paula. Kesho kaposti ile picha, amefunga ile kanga, alafu akaachia upande hapa hivi. Anataka kuachia mahali.
Ndio umeona katika vyote ndugu mwandishi.
Sasa ndaachaje bwana?
Mzinzi wewe
Sasa Juma, ndoa ni ya dini, bwana harusi anaitwa Bwana Ali wa jina wangu.
Bwana Ali.
Yes. Sasa tujiulize, unahisi kwenye maadili imekaaje?
Kwanza niwatoe hofu, picha ile ni ya zamani, sio ya jana wala ya juzi. Alafu picha ile alikuwa na Ali tena Dubai.
Bwana.
Alikuwa na bwana wake Dubai, alivyoendaga na mama yake. Ndio ile picha imepigwa, alikuwa kwenye anataka kwenda swimming pool ilikuwa pale. Picha ilikuwa hivyo, alikuwa anaenda beach na nadhani kwa sababu nilitoka kuongelea kwenye video call, ndo ile baadaye naona picha alihifadhi na mapicha kibao bado hajapost.
Sawa Juma, sasa swali langu ni kwamba ile ndoa ni ya Kiislamu, si ndio?
Yeah, of course.
Paula ni Muislamu?
Paula ni Mkristo lakini amebadilisha dini.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Amebadilisha dini?
Anaitwa nani?
Jua amebadilisha dini.
Anaitwa nani?
Kuna kumloga watu fitna sasa hivi. Shauri zenu.
Sawa, amebadilisha dini, lakini pia juzi kati tu hapa hapa tulimuona alipiga picha akiwa na, zilipigwa picha mbili tofauti, ikimuonyesha yuko kanisani.
Yeah, okay.
Kwenye majivu yale kuelekea kwa Lesma. Lakini pia tukamuona tena mamake naye akiwa kanisani. Baada ya siku kadhaa tukaona harusi. Mnatuchanganya changanya hapa.
Kumbukeni aliyebadili aliyeslim ni Paula, sio mamake mzazi. Na Paula hana shoga yoyote Dar es Salaam, hana rafiki yoyote wa karibu ambaye anaenda kuhendo naye zaidi tofauti na mamake mzazi. So mama yake ndio alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anamsindikiza. Paula hajakatazwa kuingia kanisani hata kama alikuwa anaslim. Paula baada ya majivu ndo kaenda kuslim. Kaslim leo, kesho ndo anafungishwa ndoa. Kwa sababu halikuwa na uhakika. Unajua Nigeria nao tulikuwa tunajua wapigaji.
Kumbe ni Nigeria eh?
Nigeria sio Mtanzania.
Anaitwa Ali Nigeria.
Anaitwa Mwana Ali. Baba yake na mama yake wote Waislamu, ila yeye anafanya kazi, ni pilot wa ndege Dubai.
Okay.
Kampuni siwezi kuitaja sasa hapa kwenye media.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unavyoona hapo ndoa kweli ipo, ni kwamba ni vile ambavyo pia amefuatwa.
Iwe hapo mara ngapi? Sasa ndio kashaolewa.
Yaani tunamaanisha kwamba Paula pale amefuata ndoa au amefuata mchele?
Amefuata ndoa kwa sababu ni kipindi mchele muhimu wewe, uanza kufahamu mchezo na hela nini? Wewe ufuate, hakuna mtu anayetaka bwana malikitu.
Na siku
Sasa hivi kila mtu anamwangalia mtu mwenye uwezo ndio anamshika mkono anaondoka naye.
na siku hela ikikata ndoa inakufa.
Hela ikikata na ndoa mimi namwambia ondoka. Haina maana. Sasa mwanaume amekaa tu kama jokeri kwa kazi gani ndani? Na Nigeria hela ikauki Sheikh. Mtu anapewa milioni 5 kwa wiki, apige picha photoshoot.
Watu wanadai kwamba ile ndoa ni ya mkeka kweli?
Inakaukaje? Hata ingekuwa ya ubani. Ni ndoa. Ndo kashaolewa tena.
Ni ya mkeka lakini si ndio?
Na mwezi wa 5 ndo tunaenda kusherehekea Mlimani City na waalika. Mwezi wa 5.
Tarehe ngapi?
Anafanyia hapa Mlimani City.
Huyo bwana anaishi Tanzania?
Anaishi Dubai na wazee wake wanaishi Dubai, anafanya kazi Dubai. Kwa hiyo ndio maana juzi Paula unajua anaondoka kesho kutwa. Anaenda Dubai na kamtafutia chuo kule. Paula kwa atarudi kwa masomoni. Anarudi masomoni.
Watu wanauliza kwamba kwa nini Paula amewahi kuolewa mamake mpaka leo umri unaenda hajaolewa.
Kuolewa na kutokuolewa, achana na mambo ya mama yake. Mbona ulizi akina Irene Uwoya kwa nini haolewi? Au akina Wema kwa nini haolewi? Wakina Tezeke wanaishi na waume kwa nini haolewi? Kwa nini Paula yeye? Labda nyota yake imemdondokea. Nyota ile inakujaga tu, Mwenyezi Mungu anakuambia sasa hapa pa kupumzika unapumzika na huyu. Huyu ndio mwenye heri na wewe. Ukimkataa tena unalitafuta shari na malazi mengine. Utapigana na Mwenyezi Mungu huwezi.
Kwani Irene na Kajala nani mkubwa?
Sijafahamu. Kwa kweli sifahamu.
Kajala ni mkubwa.
Kajala atakuwa kamzidi Irene.
Sawa.
Katika unaweza ukasema Kajala kamzidi Irene, na unaweza kukuta Irene naye pia usimwangalie mtu kwa maumbile. Kuna watoto siku hizo mabroiler haya manenepesha, unaweza kusema mkubwa kumbe ni mdogo. Umeelewa vizuri eh? Labda na Irene naye vifita vitamsaidia. Huwezi jua. Wazungu nao wameturahisishia maisha.
Okay, sawa. Anko kama anko au msemaji wa familia.
Nipo hapa.
Sawa. Hatujaona mahusiano mapya ya Kajala, na mara nyingi tunavyojua Kajala akiwa kwenye mahusiano.
Kajala yupo kwenye mahusiano lakini ni muda mrefu. Kajala tangia yupo na huyo msanii wenu. Kajala alikuwa kwenye mahusiano yake na yule Msenegali wake ambaye na yeye pia anaishi Dubai, na ndio huyo anamsaidiaga, hajawahi kumwachaga hata siku moja. Kajala anachompendea yeye, akiulizwaga tu yule bwana akionaga picha akimuuliza huyu nani, Kajala anambia hivi, si unajua wasanii wenzangu tunapeana company, anatoa wimbo tu, kwa hiyo ni drama. Kwa hiyo ni miaka yote Kajala anakuaga na mtu wake, miaka yote hajawahi kuachaga.
Okay. Sawa. Tuko ndio ameenda kukutana naye Burundi au?
Yaani huyo hawezi kumwacha. No. Burundi alienda kiisho ya kazi. Ni mambo ya wanawake haya, amelipwa awe kama special appearance. Nyota yake imetoka. Ipo vizuri.
Sawa. Siku ya wanawake duniani ni leo.
Hey.
Na mara nyingi anavyomjua Juma Lokole, mbea maarufu mjini, huwa anapost lakini tangu nimeanza kufuatilia page ya Juma Lokole sijawahi kumuona Juma amemposti hata mchumba mama.
Kwanza rudi hapa. Hapo hapo kwenye siku ya wanawake duniani. Mimi yani mimi niseme sijui kwa mataifa mengine, lakini kwa Watanzania sisi hii siku hatutakiwi kabisa kuisherehekea. Yaani dada zetu, mama zangu hawatakiwi kabisa kuisherehekea. Unajua we chunguza hii kauli ambayo wanasemaga mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mimi nalikubali hilo. Wewe angalia mwanamke anapopata matatizo, Wengi wanaoshabikia na kushadadia ni wanawake. Wengi wanasengenyana. Wanawake wenyewe kwa wanawake hawapendi mwenzake apate mafanikio. Mwanamke yuko razi abane kuku kwa pani aende kwa mganga akamzindike mwenzake asipate. Kuna juzi kuna dada mmoja alikuwa anatafuta visa ya kwenda China, mwenzie kaenda kumtilia fitna na maneno kibao kwa agent. Hajaenda dada watu, yeye kaenda. Wafanya biashara wamekuwa na roho mbaya, chachu, hawapendani baadhi ya watoto wa kike. Yaani mi connection inapotoka labda watoto wa kike sio wao wakiingiana kifua kwamba huyu sie huyu sio, lakini watu wamekaa. Mfano hai Irene Uwoya alivyozalilika. Lakini wanawake wengi ndio wanakuja ku DM, nitumie, nitumie, nitumie. Alafu unaipeleka wapi? Nikishakutumia unaenda kumuonyesha mume wako?
Na uliomba.
Ah, ndio nakwambia. Ile silitembea. Kwa hiyo wewe kama unayo, mtu anakwambia hivi nitumie, nitumie. Alafu nikishakutumia kinachofuata unaenda kufanya nini? Kuibandika ukutani. Kwa hiyo unapokaa unafurahia baya la mwenzako, jua ipo siku moja na wewe la kwako litafurumuka tu. Usikae kufurahia maovu ya mwenzako, na hususan wewe mtoto wa kike. Mimi sioni yani faida yoyote eti leo hiyo wamevaa vitenge, wamekutana sijui Mlimani City, sijui wamekutana Diamond Jubilee, wanawake oye, wanawake oye, oye, oye. Wakitoka pale yule ambaye kiongozi wao mweka mbele wanamsema, ah, umemwona kilemba chake kilivyokaa upande, makeup imechuruzika, siku paka 500. Hao wanawake. Kujifunza hapa, sio anakaa anafurahia.
Washauri sasa kwa siku ya leo.
Mimi nawashauri tu mwanamke anatakiwa apambane, atafute pesa. Usimtegemee mwanamke mwenzio kwenda kumwomba ushauri, kwa sababu huwezi jua nafsini mwake anakuombea kheri au la shari. Kama mamako mzazi katangulia mbele za haki, ndugu yangu, nenda tulia na choo pale, sinki la choo, piga kelele wewe, dukuduku lako liishe. Lakini usitoke huko ukasema eti la mume wangu umpelekee shoga yako, umeadhirika.
Sawa. Juzi kati bana kwenye Instagram yako uliposti picha uliposti picha zimeunganishwa za mastaa wakubwa hapa Tanzania. Alikuwepo pale Wolper, nimeona Irene Uwoya, nikamwona Wema Sepetu, nikamwona Hamisa Mobetto, Lulu. Watu wakanasema kwenye zile mention, baada ya kumention wewe majina na umewatagi pale. Lakini kuna moja kama haikutokea na sio umechezea block ya Hamisa Mobetto.
Hamisa tumeblokiana mbona siku nyingi sana.
Kwa nini sasa?
Huwaga mimi na Hamisa huwaga kwenye mitandao hatuongei, lakini tukikutana hivi live tunapiga story kama kawaida. Huwaga sisi mimi na yeye, unajua mimi mtu wa kubomoa na haribu najenga na haribu najenga. Ndio maisha yetu haya. So issue ya watoto. Unajua mimi kwa sababu mimi sipendagi sana kumzungumzia kwenye peji yangu, kuwazungumzia watoto, sipendi kuwazungumzia mama wazazi. Ni bora tupambane sisi wenyewe. Hamisa huwaga apendagi mimi nimtoege kasoro. Yaani niongege vitu ambavyo navijua vya ukweli kuhusu yeye. Kwa hiyo aliona ili ni mbona hata Zari alishai kuni block. Zari alivyokuja hapa ndo akani unblock. Kwa hiyo ni kawaida, nishazoea. Wolper ashai kuni block, Gigi ashai kuni block, lakini wenyewe akiniona anachekesha chekesha, maisha mengine yanaendelea. Yaani mimi vitu vyangu ninavyofanya watu wasichukulie serious sana. Mimi nachukulia tu kama kawaida, tu enjoy, tufanye nini basi. Kama ambaye.
Sawa, kwa kuwa Uncle Paula, wewe unadai kwamba ni msemaji wa familia ya Masanja, si ndio? Lakini pia ni msemaji wa familia nyingine ya Mama Dangote, si ndio?
Of course, yes.
Sawa, kwenye hili sasa mimi na imani pia kwa sababu tumempata msemaji, maana
Na jasho linakutoka. Mnafiki mkubwa.
maswali ni mengi sana, watu wanaulizana imekuwaje Uncle Shamte sijui na nini na nini, kama kuna misunderstanding zimetokea, watu wameachana, sijui Mama Dangote na Uncle Shamte hawako sawa. Hata siku ya leo kama unavyomjua pia Uncle Shamte, mara nyingi ikifika siku ya leo, siku ya wanawake, lazima mposti za ndani kabisa kutoka kwa msemaji wa familia ya.
Ama wako sawa. Wako sawa.
Tuwaweke clear sasa mashabiki.
Wako sawa. Hawajagombana. Na sisi ndio tunashinda nao kila siku. Wako sawa, wanapiga story vizuri, sema uncle yupo busy na mambo yake ya mashamba, mama naye yuko busy anasimamia ujenzi wa mwanae, nini ofisi mpya ya mwanae. Kwa hiyo hivyo watapostiana, siku sijaisha. Watapostiana kama kupostiana watapostiana, lakini mimi ninavyojua hawaja, kwa sababu mwisho jana tulikuwa wote. Ukafanya nini? Hebu tulia huko. Tulia mtoto, unataka lift, utaki lift? Yaani mtakoma.
Sasa haya maneno yametoka wapi?
Waja, unajua binadamu huwezi kumkataza kuongea. Kila mtu ana uhuru wa kuongea, ili mradi tu usivuke mipaka basi. Kwa mwenye kuongea tunaona. Tumeona wameshatuzoesha hivyo. Watu wana haki ya kuongea. Washatuzoesha kupostiana. Tukiona wamemisiana kupostiana, lazima tujaji kuna kitu kinaendelea. Sio rahisi kwa wao kuto kupostiana. Kwa hiyo ni mazoea ambayo wametuzoesha, lazima tujaji.
Mara pap Unasikia Mama Dangote kweli kampiga chini ya Uncle Shamte, utafanyaje?
Itakuwa sawa, ni maamuzi kwa sababu ni mapenzi. Wao wenyewe wameamua, walipendana wenyewe, wameamua kufikia tamati, wamefikia tamati wenyewe. Kwa hiyo ni jambo la uamuzi tu. Anko arudi Morogoro akalime magimbi. Kama mama ataenda Kigoma kuna niliu kwa migebuka sawa. Ni mapenzi tu. Kwa sababu mapenzi ya watu ya wazee wetu mimi siwezi kuingia in deep sana kuwazungumzia. Sio vizuri, sio adabu nzuri.
Kwa mfano leo Simba Diamondplatnumz anakupa ofa ya kuchagua mwanamke wa kwenda naye dina leo siku ya wanawake duniani. Kati ya hawa watatu, Mama Dangote, Esma, nimalizie?
Nimalizie.
Irene Uwoya, utamchagua nani?
Mama Dangote, Esma. Yaani swali lako linajibu tosha. Aende na mamake mzazi. Mama ni
Wewe ndo amekuchagulia, wewe ndo utoke naye kati ya Utoke naye mmoja.
Mimi nitoke katika hao watu hao. We. Tatoka na mama Sheikh. Hii? Ndio tena nani? Mama. Yule ndio kila kitu. Yaani yule Ukitaka kuchukiwa na bosi mwenyewe, yaani wewe mchukie yule mama.
Tajiri.
Ah, umeisha. Kwa hiyo lazima nitoke na yule. Yule wewe mbane kibambati. Yule hataki kusema nimbebe hapa mpaka mjini. Mimi niko hapa. Na nguvu za utashangaa nimezitoa wapi sijui. Hapa mama. We, nitoke na Ah, wewe.
Piga chini shoga yako Hamisa. Ni Esma.
Anisamee. Pita kule. Kule kushoto tena akanikalie mbali kabisa. Natoka na Madangote.
Leo ilikuwa live. Umeona live yake?
Nilikuwa kwenye kipindi.
Ilikuwa live leo.
Ana yule kila siku live mama tena.
Unampokelea kwanza mama?
Mama, tuendelee, tunajua anataka kuniambia mambo ya Haji Manara.
Okay.
Manara alikuwa
Tuna shughuli. Kisuda ndio nini? Kisuda. Ama ana shughuli Jumamosi ya mtoto. Priska. Ah, nani Priska? Hapana bwana, sio demu wake. Wewe ndo unaniambia. Itakuwa basi alikuwa demu wako.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.